بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Katawfiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na makumbusho ya leo insha Allah ni tarafu ya fadhila za mezi wa Muharram, mezi wane kachimini ambo makampia karka Islamu, maka wa Islamu, na fadhila za kufungua siku za Ashura insha Allah. Ishtakurangalo katika makumbusho aya ya leo insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafanyilize khairi nyingi hurashmano kakuwa rehma na iwa umri wao ni chihaba isa fanyize wafungulila ndira zawo kufanya amali chihaba kupata thawabu nyingi. Isa Ramadhani iwaliko katika Ramadhani, muntu shifunga Ramadhani chirashiriza siku sita hizo upata thawabu za maka mzimawe. Ramadhani katike mujitu katika fadhila zete siku moja ya Lailatul Qadri ni khairun min alfi shahri, kolko miaka 83. Baada ya Ramadhani ichimara tu mujitu subhanahu wa ta'ala rashirize hizo maana zifanyiza sunna somo za siku sita kwa muntu nakhfunga nakhpata thawabu sio kwa Ramadhani malize kwa nakhkutakuta. Baada ya siku sita chimara chimaliza ndizo huyo siku za hija, mujitu leta amali ya hija kwa muntu henro uhijjo hufanyo lamna mujitu na mtume nasulo huburbushizo madhambi na huruda kama zazilampia chwae takabalila hija ile sere toba kila chintu huwa ni kama jisa mama mzazi lo. Baada ya hapo nako yimo siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu fungo siku ya Arafa ughafirlo madhambi ya maka upisilo na maka unakuyo. Isa hizi ni katika fadhila za mujitu subhanahu wa ta'ala ka ummati Muhammad katika umri wao ni chihaba. Jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo wantu umri wao maana ni 60 haba kuma 70 haba antu maana 80 na mbele habumo. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye huwa katika fadhila ze waletera ndira zao kupatira ajri nyingi jisai kwa burbushiriza madhambi na daraja zao kwa ondolela ilu. Isa ndiyo baadi tu ya siku za hija na siku ya Arafa ndiyo mezi makampia huwa wingiro maka wa hijria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam gurilo Maka enzelo Madina. Isa tena na maka oyo wa Muharram, hanzo ka mezi wa Muharram, ni mezi wa kandra wa Maka na muntu wanaziona hadire makampia husulowa kwawe na karanta sabata ruhuyo maka uje upisiro fanyizeyi jawabu gani ni kama jisa muntu nafunga hisabu misho wa maka funga hisabu yo mimi mwezi wa kanda fanyizeni jabu ya khairi itakuwa kilo janna ya pili ya tatu, yani katika maka mzima we chintu gani kisura mimi makamo mzima katika umri wa undasiro karibu makamo khurubililo na kabria. Isa tena mfanyize amali gani itakun khurubishomi kama mujitu subhanahu wa ta'ala na yami takhadrukhtukula kwa maka uyu mi mfanyize chintu fulani madamu lazima kurangala ruhu. Isa tena na wanazuoni wadire husulowa na muntu mudaye makampia unakingilo kwaye na kanza kataa ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya muntu kwaye fanyize ruhu ya hisabu husulowa kwaye na kudadharata mbele jisa wanazuoni wadiro takurangala ruhuyo we takuona ruhuyo izo mahala zawe fanyizo khairi kumshukura mujitu subhanahu wa ta'ala na mahala zawe fanyizo upungufu kwawe na kudirka kuleta tauba kama mujitu subhanahu wa ta'ala na kuruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Jisa mujitu subhanahu wa ta'ala kughafirila madhambi ajapisiro kaksa mujitu subhanahu wa ta'ala dile watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihuna, leteni toba rudani kamujitu wote winu eni wantu mu'mini la'allakum haqiqan ntifanyijisio tuflihuna ntakuliwana na mujitu subhanahu wa ta'ala nankwadire wa inni laghaffarun ni menye kusameha menye kughafira madhambi liman taba kauje muntu takweto toba wa amana chimaliza tamamino mujitu subhanahu wa ta'ala takurasho za mujitu mamurilo na takureptamo.
Na za mujitu mrebero na takurasho na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amila salihan, takurashirizo amali njema, thumma ihtada. Nanko isa tena mezi wa Muharram huyu mujitu subhanahu wa ta'ala ni karka mezi yaye ya kuzizo na karka maka mujitu ya kuzize al-ashhur al-hurum ni mezi minne. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba aya 36 dile inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran, mezi ya maka ka mujitu subhanahu wa ta'ala fi kitabillahi jissa yumo katika lawh al-mahfudhi ni mezi 12. Maka ni mezi 12 yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu wakati oyo mpaka isa mpaka kesho itakuwa ni jisio. Minha karka maka oyo mezi ayo 12 arba'atun hurum, karka ayo ya mezi minne ni hurum ifanyiza haramu, maana ya kublanoa ambao kufanywa jawabu mbovu. Na mujitu subhanahu wa ta'ala hadile fala tadhlimu fihinna anfusakum, sidhulmeni nafsi zinu. Isa na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadile as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum, hadile maka ni mezi 12 na katika mezi 12 ayo minne ni hurum, maana kasani vile la hurum lianna Allah harrama fihi alqital, mujir subhanahu wa ta'ala fanyize haramu qital, maana katika mezi ayo kublanoa mujitu waliko fanyize haramu fanyizo. Isa tena na hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hadile thalathatun mutawaliyatun, karka izo ashhur alhurum izo mitatu ya rashmenye ni Dhilqa'da wa Dhilhijja wal Muharram wa Rajab Mudar. Hadile ni Dhilqa'da wa pili kachimini, wa Dhulhijja na mezi wa Hijja wa tatu, wal Muharram na Muharram ni mezi wane, wa Rajab alladhi baina jamadai, maana jamadi alula wa thani wa Sha'ban, katikati imo Rajabu. Mezi kama aya ni mezi yanayo sharafu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, amali njema upendo zaidi muntu kufanya kudadharata na ifanyiza katika ashhur alhurum na kabiloa kuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize haramu qitali katika siku kama izoya. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile katika mezi kama aya, katika aya hiyo hadile fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika mezi kama aya maana isfanyeni sidhulmeni nafsi zinu kafanya madhambi makulu makulu ambao kufanya madhambi katika mezi kama aya kasa madhambi katika mezi kama aya huwa ni makulu jisa amali njema muntu shifanya huwa nkulu nayo husuloa maadamu kwa aina kudadharata mezi kama aya kwa yena kepuka na madhambi kepuka nayo jisa mujitu naye kumhafidha na kudadharata kufanya jabu njema jisa mujitu subhanahu wa ta'ala kuwa ajirize ni ningi kumpa ajiri ningi insha Allah. Chimaliza na mujitu subhanahu wa ta'ala jisaye unziro na yemenewe hutinda guani yaye nasulo isa mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu subhanahu wa ta'ala mfano wakuzize malaika awajewayo wafanyizo kuwa wanakhtara risala kuwapelekea mitume kama Saidina Jibril kuziza kuliko malaika wengine na mujitu katika kodhi kuzize dhikri kwa ndizo zino ajiri zaidi kuliko kodhi zingine. Na mujitu subhanahu wa ta'ala karkanti talile mahala sura ni misikiti za mujitu subhanahu wa ta'ala, katika misikiti zote ni Masjidul Haram ndio ino ajiri zaidi salamoi kalaki na katika mezi mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize maana mezi wa Ramadhani na mezi wa Muharram, kwa hiyo ndio katika mezi yanayo sharafu. Na katika siku mujitu subhanahu wa ta'ala siku ya jima ndio ipelo sharafu, na katika masku ya Lailatul Qadri ndio ayo yanayosharafuka mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika muntu fanyo amali masku ayo moi huwa ni kamiaka 83 ndio. Na katika siku nakambilowa ni siku ya Arafa mujitu subhanahu wa ta'ala ikuzize muntu kasoghafirlo madhambie Ya maka miwili, maka upisiro na maka unakuyo. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala ukhadira fadhila jisa inasulo muntu aina msulo mfadhila kolko wingine ummati jisa Mujitu ngawa fadhile ummati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kolko ummati zingine, wafadhile mitume kolko mitume mingine fanyize ulul azmi ndio zaidi zaida wengine nanko karka awa nanko mtalile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karka ziwo Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkize ziwo zinne, Torati, Zaburi na Injili na Qur'ani Mufurqani. Isa nanko fanyize Qur'ani kwayo ndio zaida zingine, lakini zote ni sawa karka yo jisazo zile sero, maana ni hukumu za Mujitu na sharia za Mujitu, lakini fadhilila umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam na isa Mujitu subhanahu wa ta'ala iyi kama siku ya Ashura nayo ni katika siku za Mujitu subhanahu wa ta'ala sifadhililo. Pokela Sidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam siku bora fungoa baada ya mwezi wa Ramadhani ni Muharram, siku mwezi wa Muharram. Wanazuoni wahadire maana Mujitu subhanahu wa ta'ala de afdalu siyami baada Ramadan shahrullahi almuharram, shahrullahi hadi iyoyo kwa shahrullahi kwa ishi kama nishizana Mujitu, maana kwa ni mwezi wa Mujitu inakuonyesha kwa ni mwezi unayo daraja husulowa muntu kwa ina kudadharata katika mwezi kama oya. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam yaena kwa hado hadire bora ya somu ni somu ya Ramadhani na Muharram, mwezi ya Muharram, na afdali ya sala ni sala za fardhi na salatu llaili. Isa wanazuoni katika fasira wahadire kwa muntu kudadhara takhfunga ningi katika mezi kama uya, ziko siku nyingi za maadamu kadiru kudadhara takisifunga kila Alhamisi na Jumatatu katika mezi huyu takpata siku 8 na Alhamisi na Jumatatu Mtume sallallahu alaihi wasallam shifunga ayamul bidhi takpata siku 3 zingine zitakuwa siku 11. Chimaliza sifunga siku isa hizi za Ashura, hizi nazo zitakieleza fadhila ze nazo takpata thawabu ningi. Na moi karka wanazioni hadire siku 10 izo siku ziza, maana ni siku 10 la mnantatu ziko siku ziza 10 za akhiri za Ramadhani, siku ziza zaidi kaksaimo Lailatul Qadr katike, na siku 10 za kanda za Dhulhijja siku ziza kaksaimo Arafa ni mwezi wa Hijja na ni mwezi wa min ashhuri llahi alhurum, na siku 10 za kandra za Muharram izi nazo ni katika siku ziza usulowa muntu kufanya nyingi ibada na taa, khasa ibada ya saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mtaku somu baada ya Ramadhani spenzela maanaye zina ajri nyingi kama kufungua mezi kama uyayo ya Muharram. Isa tena na wana Ibn Hajar rahmatullahi alayhi hadire Ashura hii lamna tatu iko muntu khadru kufunga ya kandra ni kufunga siku motu iyo siku ya Ashura, siku ya Ashura nini yo Ashura na Tasua nini yo wanazuoni sawa fasirilo adire Tasua yile ka kwa ni mezi 9 ililo mezi kendra, na Ashura ni mezi 10 ni ilile ka 10 ililo maana ni mezi 10 kwayo inafungoa. Isa tena adire na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna ni kwaye Mtume sallallahu alayhi wasallam funzile siku ya 10 funzile siku hiyo. Ya pili katika na kielezo hadire ni muntu kufunga tarikhi kendra na 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam mudaye ambila shtafungula kisa insha Allah kwa Mayahudi hufunga tarikhi 10, basi adire chiwa khalifeni Mayahudi mi nami makani takhfunga chiwaamini kwa hayi takhfunga tarikhi kendra na 10. Kwaye Mtume trenia makani hutosha kwayo ni sunna. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda ikomel makani walikonta kudirka file, lakini wele ni sunna kwayo nakfungua.
So ya kandra ni muntu kwa ina kufunga Ashura yo peke ino ajri ningi na nashtakereza ajrize. Ya pili ni kufunga Tasua na Ashura. Ya tatu ni kufunga tarikhi 9, tarikhi 10 na tarikhi 11. Tatuze kufunga ndizo nazo zinao katika thawabu ningi, kasakiyawe takufungo zinao ajri ningi katika mezi kama uya. Isa tena chirangale chirudenuma, isa tena chereze fadhili za Ashura na tarikhi ya asilia yilei insha Allah sasa khpata khtambura na khpata ajriza insha Allah. Pokele Ibn Abbas radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mudaye ingiro Madina, chirangale tarikhi ya hiyo siku ya Ashura, mudaye ingiro Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam wawene Mayahudi kwa wanafunga Ashura, wawene kwa wanafunga mambile kasababu gani nafungo siku kama iya hadire wa mambile ni hii ni siku sura, ni siku ya mujitu mokero Mtume Musa na aduwie na Banu Israili mujitu okero na aduwi yao mujitu siku ya mhalishiro Firauni na mokero Mtume Musa maana pisiro gudbeto katika bahari. Basi hadire kwa sababu ya hiyo si huwa chinafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire fa ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyamihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire ndimi haki zaidi na Mtume Musa kulko wo maanaye na Mtume funzile na amurile masahaba kwao wanafunga. Na katika maana riwaya zingine Mtume sallallahu alayhi wasallam adile hadha yawmun adhimun, hii ni siku nkulu mujitu mokele Mtume Musa na Firauni na mgharghishize Firauni. Mtume Musa funzile shukran lillahi ta'ala, Mtume Musa funzile kwa aina mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala, na sishtafunga kwa sababu hiyo na ajili hiyo. Nako na mahala nyingine katika riwaya nyingine hadire wa nahnu nasumuhu ta'dhiman lahu, kwa sisi tunamkuzaye hadire. Na mahala riwaya nyingine ni muda Nabiyullah Nuh, muda mujitu mambiro wapanze qaumu ya wajakaminiro na ije iyo jahazi iyo gudbata gudbeto muda ghargiyiro hadire ni siku ya muda jahazi iyo ipeto kudega. Chimaliza Mtume Nuhu funzile kwaye na mshukura mujitu na amurile kwayo inafungoa. Basi adile antum ahaqu bi Musa minhum, dini haki zaidi kufanya eni Waislamu masahaba na Waislamu wengine kurko wafasumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amurishize kwayo inafungua. Chimaliza na Ashura asliye ba walikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khtumoa, walikuwa katika jahiliya ishfungoa. Sayyidina Aisha hadire waliko washfunga katika jahiliya, maana walikuwa ishfungoa yo Ashura waliko na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kabla yaye kugura kenda hijra kenda Madina chifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na chimaliza baadi yaye kiingira kwa na Mayahudi hufunga basi naye hadire fungani hadire na Mayahudi walikuwa shifanya kuwayo chisabata kama idi si, lakini chifanye chiwakhalife Mayahudi sifanye kwayo ni kama idi, badilie chimtii mujitu subhanahu wa ta'ala chifunge siku kama iyo ya na Ibn Abbas rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu ma hadire sikumona Mtume sallallahu alayhi wasallam chidadharato zaidi funga kama siku ya Ashura, hii maana chidadharata zaidi na mezi wa Ramadhani. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam chidadharata ifunga hiyo siku ya Ashura na chidadharata mezi wa Ramadhani. Isa tena fadhila za muntu hufungo ninizo Mtume sallallahu alayhi wasallam ka hadithi ipokelewa na Imam Muslim na kuhada funga mi maana siku ya Ashura na kulinda ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, adire na kulinda maana kulinda ajriza kamujitu subhanahu wa ta'ala kwayo inazo ajri za kumburbushiriza za dhambi za maka upisiro, maka upisiro. Isa tena na Imamu Nawawi sasa diro rahimahullahu ta'ala hadire yo Ashura na Tasua ni maina mawili Ya Ashura ni miezi 10 min almuharram. Adena Tasua ni siku ya kendra ya Muharram. Hadire Ibn Abbas amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisawmi yaumi Ashura al-ashiru min almuharram, hadire siku ya 10 kalka mezi wa Muharram ndiyo ina ajri nyingi. Muntu chiwaye midhambi ni mingi, siku ya Ashura ni fadhila za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chiwaye siku moi tu lesero kwa muntu na kuburubushirizwa madhambi za maka mzima upisiro, chiwa na siku ya Arafa maka upisiro na maka unakuyo ni fadhila ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isana kambilowa madhambi huburbushowa jisa wanaziwoni wafiqeno ni madhambi zihaba, madhambi makulu utahaja toba, utahajo muntu menewe kwa aina kuleta toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena madhambi zihaba Mujitu ya ghafira mikulu husula toba. Isa chiwaye muntu mathali ntafanya ningi zihaba, isa tena hadire izo badililowa hupo ajri, hupowa hubadililowa hupo ajri. Mujitu subhanahu wa ta'ala mfanyiliza hasanati zake nyingi na humundura ilu daraja ayo madhambi makulu husulowa muntu kuwaye na kuleta toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila za Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa hizi dhambi za bahaba zaweza zifanywa nazo ni nyingi. Mujitu subhanahu wa ta'ala funga siku motu kwaye huburbusha madhambi husulowa na nkochi wawe na sula ajiri nyingi kukumbusha watu wengine. Addalu ala alkhairi kafailihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam menye kumonyeza muntu jabu njema, kumkumbusha jabu njema shifanya we nawe takpata thawabu kama zake. Na katika tarikhi ya kufungua mezi wa Ashura ipisile marhala manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhala ya kandra ni kuwaiwa aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam funga Ashura pamoja na Makureishi katika jahiliya ntasadini maana ntasa Mtume kutumoa, lakini walikuwa tachamura wantu kwa wakufunga. Ka hadithi pokelana Sayyidina Aisha hadire waliko maana funga Ashura katika jahiliya, chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam amurile wantu wanafunge mpaka Ramadhani mudawi ifanyiza fardhi. Baada ya Ramadhani, somo ya Ramadhani kufanywa fardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man shaa falyasumhu wa man shaa falyuftirhu, hadire muntu nasulo nafunge na muntu nasulo na ifuturile baada isa. Ya pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hadiro mudai ingiro Madina wawe no Mayahudi wanafungo naye wa uzizo wa hadire kwayo ni msiku ya Mujitu mokelo Mtume Musa na Firauni na ghargishiza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ndi si haki zaidi. Ya tatu, marhala ya tatu baada ya Ramadhani kufanyoa fardhi katika maka wa pili wa hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam basi rebele khtira ipupa kwayo yo Ashura kufungoa, lakini ni mustahab kwayo ino ajri nyingi kufungoa, lakini baadi kwa zile sela za fardhi za Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ni isa hii ni sunna, maana mtu faman man shaa samahu wa man shaa tarakahu, mtu nasulo na ifungile baada ya isa mtu nasulo nanko na late kama yasula. Marhala yani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yemenewe kwaye maana akidire kwaye funzire na tile azma kwa maka utakuyo kwaye takhfunga Ashura Tasua kwaye takhfunga tarikhi kenda kwa sababu kwa khalifa Mayahudi. Isa tena muntu nakhfungo chiwaye tinzile goani chiwawe nasolo kurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa khalifa Mayahudi. Ama funga tarikhi kenda na ikumi jisa Mtume tarikhi kenda tironia hadiyo makani tafunga, lakini file ntakudirka funga tirenia, lakini ni sunna muntu kufanya jisio na tarikhi 10. Ambo chiwaye muntu nakhfunga tarikhi 10 na kabile tarikhi 11 kwa khalifa Mayahudi jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam penzelo kwa wana khalifa wa. Isa tena ya akhiri insha Allah shtakulangalo wanaziwoni wanayorai gani tarafu ya hukmu ya muntu kufunga Ashura naye na kuilowa deni ya Ramadhani. Wanaziwoni hadila wa khalifene karka kauli tatu wanazo. Yakandra karka madhhabu Imam Abu Hanifa kwayo hujuza kufunga sunna kabla yaye muntu kulipa Ramadhani bila yo kuwa ni makruhu kakhsa hadi yo kulipoa si lazima kapapo kwayo ifanyiza wajibu kwayo kapapo kulipa. Husuloa muntu kudadharata kapapo kwayo na kudirika kulipa, lakini siwo lazima. Ya pili nakambilowa madhhabu ya Imam Malik na Imam Shafi'i kwayo hujuza, lakini ni makruhu maadama yena kuiloa ya fardhi kwayo kudadharata na khfanya ya fardhi manzo. Na muntu ba ni sura chiwai malize ba chiwai ni muke mathali ka sababu ya haidhi ama la somo za Ramadhani ambo muntu kwa sababu za maradhi kahimahima hisi umri wiko ntawiko kwawe na ni deni ya mujitu husulo kwawe na kulipa na kudirika kulipa kwawe na kudadharata isa nakambilowa hujuza kwawe na kufunga, lakini ni makruhu wingine wahado. Kauli ya tatu ya wanazioni ni madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal kwayo na kuhada kwayo muntu na kuilowa ya fardhi hadire enzele ila hurmati tatawu'i bisawmi qabla qada'i ramadana, kwayo ni haramu kwawe na kufunga zingine za sunna na awe na kuilowa ya fardhi hadire yenaye nayo kaulie ni jisio, lakini wanazioni warajihire wahadire kuwayo hujuza na husiha muntu kufunga za sunna naye na kuilowa za fardhi. Na wingine katika wanazioni wahadire funga siku ya Ashura na ya 11 ambayo ya Tasua na Ashura na ije hadire naye kania kuwaye na kulipa za Ramadhani na kulipa za Ramadhani hadire humjuziriza na chiwaye tirenia izi na kulipa siku za Ramadhani na nakhtirania kwami nakupata thawabu za siku izi hadire humjuziriza itamlipira siku izije hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Insha Allah chidadharateni kwasi chinakufunga siku kama izia, chidadharateni adhkari za mujitu kufanya ningi, chidadharateni somo kufanya ningi, chidadharateni kurubisha ruhu zitu kama mujitu subhanahu wa ta'ala, chirete toba kama mujitu ni maka mpia sabata maka upisiro kulangala maka uyu kufanya azma insha Allah mujitu chimpa umri karka maka kama uya takudadharata takhsaida mayatima, takudadharata takhtumba chisima, takudadharata takhsaida miskiti, takudadharata kufanya jabu ya khairi, takudadhara takhfunga ningi, takudadhara takwami bas tena kulata wanafaki, takudadhara mijawabu kwami mathali kawawe na kudha kudha wantu na kuije ghiba na mima kwami na kureba ruhuya, kudadharata Qur'ani bas tena kufanya ningi, kudadharata kama mitakondoka salatu leili zintu kama izo ya tirania insha Allah na mujitu takujaziriza niyayo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.